Karibuni kwa makala mengine ya meza ya Jikoni Magic. Kwa menu yetu leo tuko na kitoweo cha mayai. Kwa makala yangu ya hapo awali ya ugali na sukuma wiki, niliwaahidia kwamba ningeshirikiana nanyi hii recipe ya kitoweo cha mayai na leo ndio hiyo siku imewadia. Ninaanza kama tayari nimeshapasha joto vijiko 2 vya mafuta ya alizeti kwa kikaangio changu. Ongeza kitunguu kimoja kilichokatakatwa vipande vidogo vidogo na ukipike kwa dakika 1 ili kipate joto lakini kisibadilike rangi. Lakini kama ungependelea kikipata rangi kidogo, pika kwa dakika 1 zaidi. Ongeza kijiko kimoja kidogo cha curry powder kwa kitunguu na koroga ili kila kitu kichanganyike. Napendelea kuongeza curry powder kwa wakati huu ndio iive kabisa. Yaani ile harufu ya ubichi iishe kabisa. Hii itachukua kama dakika 1 hivi. Baada ya hapo, ongeza kijiko kimoja kidogo cha tangawizi na kitunguu saumu ulizokatakata kwa vipande vidogo kabisa. Zipatie dakika kama 1 ili ziive na zianze kutoa harufu tamu ya kupendeza. Kisha uongeze kikombe kimoja cha nyanya ulizotengeneza kwa blender. Napendelea nyanya za blender kwa kitoweo changu cha mayai kwa sababu sipendelei ngozi zake zikisalia kuonekana. Kama hauna shida na ngozi za nyanya zikionyesha, basi zikatakate ukitumia kisu chako. Pia kama hauna blender, unaweza para hizo nyanya zako kwa kutumia grater. Kisha ongeza robo tatu za kijiko kidogo cha pilipili manga kwa huu mchanganyiko wa nyanya pamoja na chumvi ya kutosha. Changanya, punguza moto uwe wa chini, halafu funikia sufuria na uache chakula kitokote kwa dakika 5. Wakati huo huo, chukua mayai matatu na uyakoroge kwa bakuli. Lengo sio kukoroga hadi yatoe mapovu, unataka kuvunja nyute za mayai tu, hivyo tu, yani breaking the egg yolks. Sasa turudi kwa mchanganyiko wetu wa nyanya. Na hapo umekuwa ukitokota kwa muda wa kama dakika 4 hivi. Kwa hivyo naongeza robo ya pilipili hoho au pilipili mboga ya kijani. Hiki kiungo ni cha hiari, sio lazima kwa sababu kuna wale hawapendelei hoho kwa chakula chao. Kwa wakati huu hatutaivisha hizo hoho, tutawacha tu zipate joto kidogo. Kwa hivyo funikia kikaangio chako kwa kama dakika 1 tu ndio zianze kutokota. Mnaona jinsi nyanya zilivyotokota na zikapungua kabisa. Sasa huu ndio wakati mzuri wa kuweka mayai. Yaweke yote kwa pamoja na tafadhali kumbuka moto wako lazima uwe wa chini kabisa. Ni vizuri kupika hiki kitoweo cha mayai kwa moto wa chini ili kuzuia kisiungue. Kinastahili kupikwa pole pole na kwa utaratibu. Na papo hapo baada ya kuongeza mayai yako, anza kuyakoroga kwa utaratibu ili yasishike na kuganda chini kwa kikaangio chako. Baada ya hapa ni mambo na kukoroga kila baada ya sekunde kama 10 hivi ili kitoweo kisigande chini na kuungua. Uamuzi ni wako wa kiasi kile utakachoacha ama utakavyotaka mayai yako yaive. Kuna wale wanapendelea mayai yao bado yakiwa yana unyevunyevu, yani still wet kwa Kiingereza, na kuna wale wanapenda yakikauka kabisa hadi yakianguka yanabingirita kama njugu karanga. Mimi napendelea yakishikana tu na unyevu uache kuonekana. Siwezi stahimili mayai bado yanaonyesha ishara ya kukua bado majimaji, hapana. Na ili kuhakikisha hayakauki kabisa, kawaida mimi huzima moto wangu kama bado yako na unyevu kidogo umesalia. Hivyo basi yataendelea kuiva na kukauka kutokana na joto litakalokuwa limesalia kwa kikaangio changu. Na kuhakikisha ladha zote zinakuja pamoja, naweka dania kama kiungo cha mwisho. Kumbuka tayari nimeshazima moto na dania zitaiva na joto lililosalia kwa kikaangio. Na kama mnavyoona kitoweo changu hakikukauka sana na sio majimaji, kimeshikana vizuri. Niliandaa kitoweo hiki kwa ugali na sukuma wiki. Tafadhali tazameni video zangu za hapo awali ili muone jinsi nilivyopika hivi vyakula viwili. Ni hayo tu kwa makala haya ya leo. Hadi wakati mwingine, kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, kwaherini ya kuonana.